Nikawaza nifanye nini, kakaa chini na kuna wazo likanijia kichwani, nijiunge Freemasoni nipate milioni, au niende kwenye pesa za majini. Mimi pesa za majini ndo noma, maana waganga siku hizi wamejazana. Sikutaka kuchelewa sana, ona chap chap, ngoja niende kwa Sangoma. Wanangu jini la pesa, jini la pesa.
Anajua huyo.
Kayajua.
Ukifanya masiara hutopotea peke yako, familia nzima.
Toba. Mganga nisaidie. Nisaidie mimi, nisaidie mimi na familia yangu sije tukateketea.
Nisaidia.
Ndiyo mume wangu mkazania hapo.
Tusaidie mganga, tusije tukateketea. Ah, asili hii.
Usilie.
Oh. Tusaidie sisi mganga, tusaidie, tutapotea kama hivyo.
Wewe una mambo mengi sana wewe.
Umekucha.
Una mambo mengi sana.
Napunguza. Napunguza. Napunguza mganga.
Nitawasaidia.
Abe.
Nitawasaidia.
Sawa mganga.
Lakini kwa masharti. Unashtuka nini?
Masharti.
Tusharti kwa sababu tushazoea masuala ya kafara kafara huko kumtoa mtu, eti umtoe mdogo wako, eti umtoe mwanao. Mgangu usilie, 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 mgangu usilie.
Simtaki mtu wala mbuzi. Nataka kutoa matatizo yako.
Nisaidie, tusaidie mimi na mke wangu. Tumeabananga, tutaibalanga mikongo, tutaibalanga mikongo. Naomba nisaidie mzungu, maka mzungu. Naomba nisaidie mganga.
Ndio.
Masharti yangu. Nataka mlete njiwa mweupe. Asiwe na doa hata kwenye mkia.
Huyu mganga.
Hey.
Hapo pazuri. Umesikia mganga? Mimi kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Rajabu Muina Majola. Rajabu Muina Majola ni bingwa wa kufuga njiwa. Anafuga njiwa huyo mdogo wangu huyo hatari. Tangu akiwa kinda hivi mdogo mdogo anafuga njiwa.
Ah, yule atambachole yule.
Sio achole yule anakaa Chalinze.
Hapa hakuna kujadili. Nataka mfanyie kazi. Mtajadili hapa mpaka saa ngapi? Matatizo yatawazidi sana.
Sawa.
Acha mapepe.
Nimeacha mapepe mganga.
Tayule tele mganga tena.
Tawili tawili tawili. Basi, basi tusaidie sisi.
Nataka njiwa mweupe asiwe na doa popote pale.
Umempata.
Matatizo yote yatakwisha kabisa.
Umempata.
Kwisha kabisa.
Umempata.
Mkifanya masiala, mkifanya kujadiliana tu hapa mnaongea ongea bla bla sijui nini nini nini, nyie wanadamu tapotea sana.
Mganga tukulete Juma, tumlete siku gani tulete?
Kwa mpata muda wote.
Siku yoyote.
Siku yoyote.
Sawa sawa mganga. Tuna
Kasoro Jumanne, Jumanne kidogo sio siku nzuri.
sawa.
Ila siku hizi zote leteni.
Sawa mganga.
Maliza kabisa matatizo.
Haina shida. Mungu akubariki sana mganga. Asante. Tunaweza tukaenda mamangu.
Nendeni.
Eti mamangu mganga.
Nendeni.
Sasa. Tusaidie sasa.
Msifanye masiala.
Tutafanya.
Mkifanya masiala, familia yote teketea, familia yote.
Mganga ana hela.
Oyae, oyae, oyae. Wanangu jini la pesa, jini la pesa. Oya tatizo jini la pesa, jini la pesa. We changamoto jini la pesa, jini la pesa.
Samahani kidogo.
Nibagilie.
Fresh. Ila kaka, mimi nilikuwa nakukumbushia ile siku swala letu lile. Ndio kwamba kama dakika kiasi kidogo nikarekodi zangu.
Sema mdogo wangu, mimi sijawahi kukupinga maisha yote yani. Na mwenyewe unaelewa.
Ndio.
Sema wiki hii nimedema sana rafiki yangu. Miayusho. Miayusho. Hamna hata ndege hata mmoja nilomkamata. Bora wiki kidogo. Yaani wiki hii manyau tu. Hamna mshamba yoyote aliyenasa. Yaani 0.0 0.0 kote manyau. Lakini mdogo wangu mimi sikupingi. Una kipaji unajua. Najua kuwa unajua.
Kwa hiyo usiwaze. Sijui unaelewa?
Sawa.
Nipe wiki hii, wiki hii mimi na force mazingira fresh baridi. Tunaishi, utaingia studio, mazingira mengine yote baridi. Wewe ulikuwa unataka dusko shilingi ngapi kwa?
Ni shilingi 30,000 tu kaka.
Sasa si ndio sio?
Ndio.
Basi baridi mdogo wangu.
Lakini kaka, mimi najua nipambania sana mdogo wako. Ila naomba kuwa makini kwa sababu maisha sasa hivi yamebadilika. Mimi ningependa sana kama ungepambana ungepata kwa njia halali kwa kiasi kaka.
Bebe kitu dogo. Mimi ndo kubwa la maadui. Afu mimi ndo nachezesha michezo yote hiyo, michezo ya tali nini ndo michezo yetu. Afu tushazoea wauni, hatuogopi, hatuandafii baridi. Manta shaka 30 nipe wiki na kufosia mdogo wangu mazingira yako na wewe uishi, uingie studio rekodi au utakiwa superstar. Unataka tuangaliane tena hapa mtaani. Mdogo wangu mimi sikupingi, wewe una kipaji unajua. Ndio maana nakwambia na kuzingatia na kuzingatia. Sijui umeelewa?
Ndio kaka. Basi mimi nashukuru sana kaka.
Manta shaka.
Pamoja.
Oya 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 wanangu jini la pesa, jini la pesa.
Kwa nini unapenda kuingilia mambo yasiyokuhusu?
Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Hebu toka.
Umeyakuta na naomba uyaache kama ulivyoyakuta.
Wewe unitishi kwa chochote. Upo kwenye kutesa binadamu na kutesa watu wengi sana. Mimi nipo kwenye kusaidia.
Nitakuonyesha.
Oya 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 wanangu jini la pesa, jini la pesa.
Kwa nini umeenda kwa mganga?
Mimi hapa sijaenda kwa mganga jamani. Mimi hapa mke wangu ndo amelikuwa ananizalimisha, akanizalimisha sana mke wangu. Kanambia mume wangu, twende hapo, twende kituo cha polisi mpaka kituo cha polisi, twende hospitali mpaka hospitali, twende kwa mganga au tukanani, tukamshtaki yule nani yule.
Umeshindwa kutoa kafara, unakimbilia kwa mganga?
Jamani, jamani. Nisamehe, nisamehe jamani, nisamehe.
Au nadhani unaweza kutukimbia sisi?
Nyinyi hamkimbiliki, nyinyi invisible person. Hamkamatiki nyinyi.
Unachokifanya unasababisha matatizo makubwa katika familia yako. Watapotea wote.
Watapotea jamani, wanapoteaje familia yangu mie?
Chagua moja, kutoa kafara ama kurudisha 10,000 ambayo uliifanya kinyume na masharti.
Oya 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 wanangu jini la pesa, jini la pesa.
Yaani wewe mwanamke si unanichukuliaje mimi? Yaani wewe unanipeleka kwa mganga.
Msikiliza, vitu vingine tuoge tunaongeleaga ndani. Yaani unaniita kurupu kurupu tuje tuongelee huku kweli watu watusikie kwamba tunakuwa waganga.
Hakuna. Mimi huwezi ukanipeleka kwa waganga wajinga wajinga. Hasa yule mganga yule. Wewe unavyoona yule mganga na akili zake timamu yule mganga.
Wewe unaona mwanamuziki huyu?
Hamna kitu mule. Afadhali angekuwa mwanamuziki tungejua kwamba yule ni jeshi au nani chui, au tungejua tembo, au tungejua simba, au tungejua mbuzi.
Unajua mume wangu mimi sikuelewi, sio ndo nachanganyikiwa, mimi sikuelewi kabisa.
Hakuna cha kunyanyukiwa, mpaka cha kunyanyukiwa, cha kuchanganyikiwa. Hapa mimi nakwambia ukweli. Wewe una mganga gani? Mganga gani punguani? Hanzuani, hana akili bolizozo.
Sasa kufanya nini mimi sikuelewi.
Yule mganga hamna kitu. Yule sio mganga. I swear to God, that is not a witch. Na nakuhakikishia na hapa nikitoka hapa naenda kumchamba.
We! Sasa wewe hujabanange. Kaikoroga nkongo, kayakoroge.
Na mimi naenda kuyabananga mikongo, kaibananga mikongo.
Sasa mwenzio kashabananga toka alikotoka huko.
Tangata.
Sasa weka ya banange afu uone hilo balaa.
Historia yangu ya udogoni si nilikupa mimi? Mimi nilimng'ata sikio kondakta wa daladala, akaachia hela nikaondoka nazo, nikanatumia mwaka mzima shuleni.
Sitaki kujua.
Sasa yule kamng'ata sikio tembo, wewe konda mwenzio tembo yule.
Tembo. Sasa subiri nkaibanange mikongo, nkaibanange mikongo.
Wewe wangu.
Niache.
Wewe wangu wewe.
Naenda kuibananga.
Mungu wangu anaenda. Nafikiri mibuti, wala nafikiri mibuti yule, yule mganga. Hey. Halo. Hey, jamani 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 jamani. Hey. Kwani Mungu ana matatizo gani huyu? Kwa mabuti kayakoroga. Na kwa mganga tena kayakoroge. Nisubirie sasa matatizo tena mapya.
Pole sana shoga yangu kwa matatizo uliokuwa nayo, ila usijali, ataisha. Kama umeweza kumshawishi mpaka ukaa naye, hauwezi ukashindwa kumshawishi mpaka kaacha pombe. Kwa hiyo vumilia tu.
Shoga yangu, nimejaribu kila njia lakini imeshindikana. Yaani kila njia nimejaribu shoga yangu.
Je, kilichobaki shoga yangu ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, jaribu kumwombea dua, yatapita tu haya ya kawaida. Na ukiona umeshindwa hivyo, basi jaribu kumwitia watu wazima kama wapo, wamkalishe chini, huku naomba dua, huku nahangaika na watu wazima ambao wamemzidi hata mume wako umri, labda anaweza kumuelekeza, anaweza kaelewa.
Nishajaribu sana kuwashirikisha wazee, nimeshafanya njia zote lakini imeshindikana.
Basi cha msingi ni kuomba tu dua uamkapo na kuzidi kumshawishi mwenyewe pale anapokuwa amerudi nyumbani muda wa kulala, basi mnafanyaje? Mnaongea.
Sawa shoga yangu, nitajaribu lakini.
Oya, chap chap, nakusikiza niondoke bubu.
Shemeji, unajua wewe sasa hivi tayari umeshaoa.
Najua.
Asa kama umeshaoa, hayo mazingira ambayo wewe unaenda nayo sio mazuri.
Mungu wangu, naomba nisamee, nayoenda kufanya ni ya kupiga ndugu, alafu ni ndugu shemeji. Wewe unataka kusemaje bubu? Hebu funguka nikusikie.
Yaani inamaanisha vipi? Hata majirani wakikutazama kwa muonekano huo. Yaani inamaanisha kwamba hata majirani wakikutazama watafahamu tu kabisa kwamba yule mwanamke uliokuwa naye nyumbani kule ni mwanamke pambo panzia ambayo aliwezi kufanya kitu chochote kwako.
Au majirani wanaonitazama, kwa nini wanitazame? Nimewambia nitazame.
Sasa shemeji, kusema hivyo unakuwa unakosea. Hivi wewe hapo ulipo tayari ni mkubwa shemeji yangu. Una mke. Baada ya kukaa basi hata na mkeo mkapanga nini cha kufanya. Shemeji yangu, kila tunapokutana na wewe, kila ninapo, iwe nyumbani iwe njiani, pombe pombe muda wote huko nyui. Sasa hayo ni maisha gani shemeji yangu?
Aya, nikae na mke wangu tupange nini? Aliyokuambia anataka kupanga nani? Yaani mimi nipange nini? Yaani wakati nishakwambia mimi hapa nilipo kwetu ninapo tena nyumba yote ya urithi. Huyo dada yako ndo alionishawishi mimi tu tuchukue nyumba, mimi nitalipa kodi. Yeye peke yake anasema atalipa kodi. Haya, nikae napanga na nini tena wakati kashapanga tayari bubu.
Shemeji, sio kupanga chumba, kupanga mambo ya maisha. Sasa kila siku ina maana utakuwa tu ukiamka pombe, ukirudi kulala. Maisha gani hayo?
Wewe ambaye haunywi pombe, huwazi pombe, unakunywa soda. Hizo soda wewe zimekusaidia nini kwenye maisha yako? Alafu mbona kama mnachukulia kama vile walevi hatuna malengo na maisha yetu? Alafu nisikize wewe. Oya, kwenye mambo yangu ya ndoa, mambo yangu ya familia, unataka kunishauri nini babu? Shobo bubu, eh? Unataka kunishauri kitu gani mimi wakati wewe hapo ulipo hujaoa? Mimi ndo mkubwa, ndo nimeoa na familia. Naweza nikakushauri wewe chochote kile cha kukusaidia kwenye ndoa yako ukitaka kuingia kwenye mahusiano tena. Usiingie huko, sio kuzuri bubu. Nakushauri hapa hapa. Naanza sasa kukupa maisha, kukupa formula ya maisha. Usiingie kwenye ndoa utauponza.
We mganga, wewe unanichukuliaje mimi? Umekaa na tunguli tunguli zako hapo, unadanganya watu, una watu na magonjwa, watu na maradhi. Wana maradhi gani wewe?
Alafu mimi mwenyewe dadako, maskini ya Mungu, sijui nitakuwa akufuru, dadako hata sio mzuri, ana maajabu, wewe dadako jamani, yani gogo bovu, yani gogo. Si nimeingiaje?
Asa shemeji, huko nakuelekea siku.
Ndio napataka, unanishaurije?
Kwa sababu haiwezekani unaongea vitu yani kwa sasa ni kunitukana, kunikosea heshima. Hapa tunazungumzia swala la Pombe na wewe mwenyewe na mazingira yako. Sasa mazingira dadangu mbona analeta hapa?
Sasa na mimi nazungumza mapungufu ya dadako. Kama umeona ni sahihi kunisimanga mimi na pombe zangu, na mimi nakusimanga wewe na ndugu yako. Hamna maajabu. Na simtaki bwana. Wewe ondoka zako pumbavu. Ondoka.
Da.
Ondoka. Unataki?
Haya bwana shemeji.
Ah, sikia.
Ila
Unataka kusemaje? Hubiri.
sio kuhubiri. Jaribu hata kupunguza basi unywaji wa pombe. Usiache lakini punguza.
Hapo nawe naomba nikushauri kitu kimoja cha kupunguza kwenye maisha yako. Punguza unafiki na umbea. Alafu mimi niko nakuchukia toka mwanzo. Wewe usinichesije toka kitambo, maskini ya Mungu. Wewe dadako ameshanipangilia kodi zote. Wewe uko unamkataza asiwe na mimi. Ah, umefikia wapi? Sasa ukishaona maamuzi yako hawezi kufanikiwa, bovu kauka bovu. Mimi hapa nilipo mimi. Ah, imagine mimi hapa sasa hivi nimeacha pombe. Nilikuwa nawaza niache pombe siku nyingi. Nikafikiria Mama Muza ana familia naye watoto wake anatakiwa wasome bovu. Sasa familia yake itaishije? Watakula nini? Watasoma nini? Nisipenda kununua pombe bovu mpaka washobu upendi watu bovu. Mwenzako kila siku anaomba kwa Mwenyezi Mungu wateja waje. Aya, wewe unaniambia mimi niache pombe na maana nampunguzia wateja. Alafu wewe mpumbavu utakuja kuchoma moto mpumbavu wewe. Oya.
Haya bwana shemeji.
Marufuku. Pumbavu zako. Toka. Jenga shemeji mandazi wewe. Ah, shemeji gani bovu? Shemeji anakuwa kama taarifa habari bovu.
Yaani kila nikifikiria pale dadangu sijui hata kapenda kitu gani. Mtu muda wote yuko njui, yuko njui, yuko njui. Pombe hivi hizi pombe wanazoziendekeza jamani. Hivi pale kweli kuna atafanya kweli maisha yule? Unaacha kukaa mtu kutafakari hali sasa hivi jinsi ilivyo, ufanye maisha wewe muda wote asubuhi kwa mama muuza. Wewe mama muuza ana familia. Sasa wewe mama muuza ana familia kawazaa watoto kwa sababu wewe unavolewa hizo pombe kwake. Sasa hizo pesa unazopeleka kwa mama muuza ungekaa na dadangu nyumbani. Mngelea watoto wenu si wangekuwa vizuri? Eti kwa mama muuza. Ah, sasa.
Oya oya
Unaniambia mimi oh, mtoe shemeji yako kafara. Na mtoaje kafara shemeji yangu? Wewe unachukuliaje mganga? Wewe do you see my face? Wewe unachukua kwamba unachukulia mimi dhaifu kwamba mimi ukiniambia oh una matatizo mimi nitajaa tu, nitajaa kizembezembe. Sasa nasemaje? Wewe sio mganga. Nasema wewe sio mganga, you are no longer witch. Kwa sababu waganga ninawajua mimi hawawezi kuniambia eti nimtoe kafara mdogo wangu, nimtoe kafara mjomba wangu, au nitoe kafara mtoto wa mjomba wangu. You no longer witch doctor. Yes, you are very liar. Wewe ni muongo. Tena muongo kweli kweli. Wewe mganga. Sasa nasemaje? Na kuonya wewe na waganga wengine washenzi washenzi. Wewe unasema mganga, una uganga gani wewe? Mganga unakaa hapa na tunguli tunguli zako unagongesha tunguli tunguli, unasema tunguli zinaongea. Zinaongea wapi tunguli wewe? Eh? Sasa nasema naondoka. Naondoka, ole wako uchukue unyayo wangu. Ukichukua unyayo na kuua. Ala!
Najua kijana, sio kosa lako. Mimi nitafanya juu chini nimalize kabisa matatizo yako.
Sina matatizo. Nani alikwambia mimi nina matatizo? Mimi sina hata tatizo moja. Si umekosha koo, si umekongosho, si umefigo, si nini. Si ume ugonjwa wa aina yoyote ambao unanisumbua mimi. Sasa naondoka. Ukiona sura yangu hii, nimekuja mara pili, nakuja kutoa shingo yako. Nakuja kutoa shingo yako. Mbwa we.
oya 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 wamejazana. Wanangu jini la pesa, jini la pesa. Ngoja niende kwa Sangoma. Oya tatizo jini la pesa, jini la pesa.
Kwa Sangoma nilipofika akanambia shida yangu imeshakwisha, na kama nahitaji pesa shariti moja nisije nikapindisha. Kwa Sangoma nilipofika akanambia shida yangu imeshakwisha, na kama nahitaji pesa shariti moja nisije nikapindisha.
Nikakubali kufuata, na mganga naye hakusita kunambia. Nikiwa narudi njiani, nitakuta noti tafanya nwe bilionea. We tena kwa kusisitiza, nikipata mimi nisije nikaitumia. Nikiwa narudi njiani, alichosema mganga ndo hicho kichotokea. Kwangu ilikuwa furaha, nilijua mipango imetimia. Kumbe ndo mwanzo wa mabara, ndugu yangu wele pesa kaichukua. Ile pesa ya mganga alosema nisije nikaitumia. Kaenda nayo ubanda, amelewa alipo anatamia. Na mganga amechachama, ananambia shaliti nimekosea. Nimelitafuta ili balaa, sina msaada mwenyewe nateketea. Na utajiri sijapata, kila siku tunaishi kwa mashaka. Nilitegemea kubweteka, ningefanya kazi yoyote asingenikuta. Ona nabaki tunajuta, ndo nasimulia ndugu mialonikuta. Oh, nabaki kuhangaika, tamaa mbele linanitesa jini la pesa.
Wanangu jini la pesa, jini la pesa. Oya tatizo jini la pesa, jini la pesa. We changamoto jini la pesa, jini la pesa. Wanangu jini la pesa, jini la pesa. Ah.
Kwangu ilikuwa furaha, nilijua mipango imetimia. Kumbe ndo mwanzo wa mabara, ndugu yangu wele pesa kaichukua. Ile pesa ya mganga alosema nisije nikaitumia. Kaenda nayo ubanda, amelewa alipo anatamia.